Sauti za wanawake wa jamii ya kifugaji wa kijiji cha Elerai-Olmoti wilayani Longido wakifurahia katika hafla ya kuvunja kwa kikoba yao walioendesha kwa wiki 52. Katika hafla hiyo jumla ya shilingi milioni 33 zimegawanywa kwa vikundi vitatu ambavyo kila mwanachama alikuwa akicheza hisa shilingi 6,000 kwa kila wiki. Kisioki Mwitiko ambaye ndiye mwanzilishi wa miradi hiyo katika kijiji cha Elerai kitongoji cha Olmoti wilayani Longido, ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Maasai Stops na ni msimamizi wa miradi hiyo, amesema lengo la miradi hiyo ni kuinua uchumi wa mwanamke mmoja mmoja na kusema kumsaidia mwanamke ni kujisaidia mwenyewe, na kuwaomba wanawake hao kwa fedha zilizopatikana kwa kushikwa mkono shilingi milioni 2,121,000 baada tu ya kuvunja kikoba hicho. Amewashauri wasipeleke kununua ng'ombe kwa ajili ya unenepeshaji, badala yake waelekeze kwenye benki zao za vikoba ili waweze kukopeshana ili kutengeneza faida kwa haraka. Awali katibu wa vikundi hivyo na ni katibu wa kikundi namba 1 amebainisha baadhi ya miradi wanayoitekeleza kupitia kwa hisa hizo wanazozikusanya katika vikundi vyao. Lakini naye mshauri wa vikundi hivyo amewataka pia wanawake hao kwenda kutumia fedha hizo kwa kuwekeza na sio vingine. Naye mwenyekiti wa kijiji cha Elerai amewapongeza wadau wote waliopeleka miradi hiyo katika kijiji hicho. Lakini baada ya zoezi hilo kukamilika, wanawake hao wamekiri kuwepo kwa faida ya vikundi hivyo, kwani wameweza kuwasomesha watoto wao. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni shirika lisilo la kiserikali ambalo makao makuu yake yako Monduli, na tunafanya miradi kama haya ambayo tunafanya hapo Olmoti, ukiwa na mradi wa majiko na sola, lakini pia tunatoa elimu kwa wafugaji, na nilipenda sana uwepo wa mhasibu mtunza hazina, mhasibu wa chama cha wafugaji kanda ya kaskazini. Sisi tunatoa elimu kwa wafugaji kufuga kisasa ili waweze kuvuna mifugo yao badala ya mifugo yetu kuendelea kuvunwa na kiangazi. Lakini mbali na hilo, pia sasa hivi tumejiingiza katika elimu ya wakulima namna ya kufanya kilimo isiyotegemea mvua, hasa kwa kutumia maji ambayo Mungu ametusaidia yaliyoko chini ya ardhi. Sasa hivi kuna makampuni mengi yanachimba maji, uwezo wa kuyapamba hata kama umeme hamna, unaweza ukatumia sola na ukafanya kilimo ya kisasa. Lakini mbali na hilo pia tuna kituo cha mafunzo pale Monduli ambayo inatumika sasa hivi kutoa mafunzo kwa watoto wa kike na wa kiume kwa ajili ya kozi fupi fupi. Basi nirudi nini tunakifanya huku Olmoti. Kama ulivyosikia kwenye risala ya kina mama, tumeshirikiana na Olmoti Trust pamoja na Mama Diana kuanzisha vikundi vya kina mama, lakini zaidi tumeenda mbali hadi sasa hivi tuna vikundi visivyopungua viwili vya wazee, maanake inaweza ikafika 3. Lakini yote tunafanya kwa kuamini kwamba silaha kubwa ya kupambana na umaskini ni kumwezesha mtu kufanya shughuli za kiuchumi, maana yake kufanya shughuli za uzalishaji. Na wamama tunawafundisha mambo ya vikoba, lakini pia tunawafundisha kufanya biashara ya unenepeshaji, na ndio maana umesikia kwenye risala wanafanya ufugaji pia. Kwa hiyo hapa Olmoti tuna vikundi 6 vya kina mama ambazo zina zaidi ya wamama 150 na hizo viwili vya wazee, na wote pia pamoja na kwamba tunawawezesha kupata ujuzi, lakini pia tunawezesha kufanya kile ambacho tunawafundisha. Sisi Maasai Stove tunaamini katika kumjengea mtu uwezo kufanya kitu anachokiweza, na kama hawezi basi msaidie kufanya kile ambacho unamjengea uwezo kukifanya. Kwa hiyo tumewafundisha vikoba, lakini tumewawezesha. Lakini pamoja na kwamba tumewawezesha, waga sisi tunasema ni kama vile tumeongeza oil au tumeweka oil mpya kwenye engine. Engine inatembea, ukiweka oil mpya nini kinatokea? Inaenda mbio zaidi, inafanya kazi vizuri zaidi. Wamama hao leo hela watakao gawana au kuvunja kikoba chao baada ya wiki 52 ambayo tunahesabu kama mwaka, Utaona kile ambacho sisi tumewapa kama shirika ni sehemu ndogo tu, lakini wao kwa sababu wametiwa moyo, wamewekewa oili mpya, wameenda mbali katika nyanja ya maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana wakina mama hawa, ni wamama wapambanaji, ni wamama ambao unaweza kuwawezesha, ni wamama wanaofaa kusapotiwa kwa kila mmoja aliyoko Olmoti na aliyoko nje ya Olmoti. Na leo tumekuja tu na sisi kushuhudia, lakini siku zote tuko nao na bado tutaendelea kuwa nao. Profesa nilipoeleza saa zile tumefanya naye kazi, tunamshukuru pia uwepo wake. Pia ni kama Diana kwa upande huu. Kwa upande wa Monduli tunamuita babu wa Monduli, kila mtu Monduli anamjua kwa kazi kubwa tunayofanya kwa ajili ya wamama hao. Lakini hivi karibuni tunaenda tena kupata zingine 100, nao wanaenda kupata majiko na wanaenda kupata sola.
Sisi kama kikundi namba 1 tulianza kuanza kikundi tarehe 20 mwezi wa 8.
Kwa hiyo kuna historia kila kikundi baadaye. Sawa. Okay, shilingi ngapi kikundi chetu kinayo jumla? Jumla tu.
Sisi tumefanikiwa kukusanya milioni 11,300,000.
Hebu wapigieni.
Kikundi ya namba 2 tumekusanya milioni 11,600,000.
Ndio hoyengaye.
Sisi kikundi namba 3 tumekusanya milioni 12,400,000.
Wapigieni makofi. Kwa hiyo namba 3 amewapiga bao. Kwa hiyo naamini hizi hela ambazo tumezipata leo kwa watu ambao wamewashika mikono, mnaenda kugawana vikundi vyote vitatu na mnaenda kuweka benki yenu ile ya sanduku kwa ajili ya kuanza kukopeshana kwa ajili ya kujiandaa mwakani. Kwa hiyo faida mmeshaanza kutengeneza. Sidhani kama hizi hela mtaenda kupeleka kwenye ng'ombe. Msije mkapeleka kwenye ng'ombe, mimi nashauri mpeleke kwenye sanduku ili iendelee kwenda kuwasaidia kujenga benki yenu kwa upya.
Furaha kubwa kualika kwenye gawio la pesa ndani ya vikundi vitatu. Matarajio ya mambo ya mbele: kujenga nyumba ya wanawake yenye ukumbi, mtusaidie kupanua mradi wa ng'ombe ulete faida kubwa, kuunganishwa na uongozi wa wilaya ili kupata mikopo ya wanawake na vijana, mfuko wa Mheshimiwa Samia. Ufafanuzi wa miradi kama ifuatayo. Namba 1, mradi wa cherehani. Namba 2, mradi wa kuku. Namba 3, mradi wa sabuni. Namba 4, mradi wa majiko na sola. Namba 5, mradi wa vikoba. Namba 6, mradi wa ng'ombe kufuga na kunenepesha. Namba 1, mradi wa cherehani. Kwa sasa tuna cherehani 8. Inasaidia kujifunza kushona nguo za shule na kuuza na kupata faida ya kuendeleza mradi huu wa ng'ombe wa nguo. Mradi wa kuku inasaidia wanawake kupata mahitaji yao muhimu wakiuza kuku. Namba 5, mradi wa sabuni. Vile vile wanawake wamejifunza kutengeneza sabuni wenyewe, pia kuuza na kupata pesa ya kuendeleza mradi huu wa sabuni. Tuna jumla vikundi 6 vya wamama, kila kikundi kimoja kina wanachama 25. Mzunguko wa 52 ndani ya mwaka mmoja. Tupo ndani ya gawio kwa leo tarehe 26 mwezi wa 8 2024.
Kwa kweli no yeyio kitabautua mwisho tenakata. Ejo oshiake Irmaasai metumoto nagol nyoo. Ihoritae taata nji ntae zaidi ya milioni 33 kama sikosei. Kake ajo nai nanu ematodua taa pee mikipuo aikankisho amu etii oshi naanyor aikankisho naleng. Ninkankishoho nikijo nejo taisere mkurugenzi liturura amu ore enapa olong pikinyamalu nikioshoki orkijanai esimu. Alikuja hapa eketoosho engarri saa 10 tidioi, ore saa 1 kasoro nebau ene. Nikinguana maandalizi enapa olong kipik maandalizi pee kimir iloho, nikinguana ore saa 4 neipang lelo lewa tene. Naoshoki saa 9 ajoki kitabaitie. Paa amaa naaji enemegilita lewa ajo ore ninche piishori eng'orokini ntae inkishu, ore piimbung'ubung'u nipuopuo aikankisho mpaka mwisho, metaa mikinepu ninye naata ninye enkine nayooki aipusakinye yiok enkare kiyooki atum enaa entumo nijo ena taata. Kwa kweli entang'amu nkishu amu ing'amumu. Kake enchomoita entaasishore.
Mpaka na wanaume. Sisi Mheshimiwa Diwani tuna kikundi chetu, na sisi wanaume tumesema Mbona sasa wamama wanatupita? Wacha na sisi tuanzishe kikundi. Tukaanzisha kikundi ambacho tumesema ni kikundi cha wakulima. Tukaja na kwa kina Kisioki hawa, kwa kina Dr. Ngambi. Tukawaambia na sisi tuna kikundi chetu. Tunaweka hisa, tunalima. Wakatupa mkono, yani wakatushika mkono Mheshimiwa Diwani. Wakatupa milioni 3. Jana, okay. Juzi tulivunja kikundi chetu na sisi tulivunja kikundi chetu, tuligawana kikundi chetu, ni ya wanaume kidogo, kiko juu kidogo. Tuligawana zaidi ya milioni 24. Ni juzi tu. Tunaendelea na kikundi hicho, tunaendelea kulima, tuna mbegu, ni kwa sababu ya mradi huu. Kwa hiyo huu mradi ni muhimu sana.
Tesipata ntoo emayian intae amu itaa tenebo walaretok loontomonok ena kijiji, ena kitongoji Ormoti, ena kata Ormolo. Ajo nanu ore taata eseriani nikiata meraposho nkajijik e kuna tomonok. Omba wazee wa Ormoti, wazee wa Elerai, hawa mama tukae nyuma yao, tuwasaidie. Tuwasaidie pale wanapohitaji misaada. Kama jengo hili, hili jengo anayetaka kupanua, mtufanyieni tu harambee ndogo. Tufanyie tu harambee ndogo tuje, mtuambie tu kwa wakati wa muda. Mwenyekiti ajiandae, mwingine mwenyekiti wa kitongoji ajiandae, wazee wajiandae, wazee wote wa Ormoti. Hatuwezi kupanua hiyo nyumba. Tunaleta hizo ng'ombe kwa ajili ya kunenepesha. Kwa hiyo hapa tumepanua mradi wa ng'ombe, tumepata 2,100,000, 2,121,000. Mimi nafikiri itaenda kwenye mfuko. Kwa hiyo mna pesa ya kuanzisha kama ni kununua.
Naitwa Agnesi Alais, mwenyekiti wa vikundi vyote sita ambazo viko Ormoti, mwenyekiti wa kikundi namba 1, na kikundi chetu namba 1 ina wanachama 25. Katika wale wanachama watano tunakutana kwa wiki mara moja na kuchanga hisa shilingi 6,000. Kwenye kiasi ambayo tumechanga kwa huo mwaka ni milioni 11. 11,450,000. Tukagawana kwa wanachama 25. Kila mwanachama ameweza kupata 453,000. Masharti ya kikundi, kama mwanachama anataka kuungana na sisi, anakuja kufuata masharti ya kikundi, tunamwambia alete kiingilio, maana sisi tumeshaanza, kwa hiyo naye anataka kuleta kiingilio.
Kwa majina naitwa Cecilia Lamba Lamolel, niko kijiji cha Elerai, kitongoji cha Ormoti. Kweli mimi nimepata faida nyingi sana, kwa sababu nilivyokopa hela nikaenda kumsomesha mtoto wangu, sasa hivi yuko Arusha anasomea English medium, kwa hiyo inanisaidia sana.
Naa kaji enkarna Grace Isaya, enkijiji Elerai, nikitii ina kikundi naji ene Amani. Ore irpayiani lelo lemeeta ninche lemisho nkituak epuo enkikundi naa iloshi aitorogonyok ake oogira aibooki nkituak osina ometushuko osina nkang'itie enye etalaikinote ninche aihudumiaki nemisho nkituak epuo aaret inkang'itie.